Na imani kwamba nashinda timu yangu, na maana nina imani zote, na maana nimekuja kindakindaki kuja kuangalia mechi yangu, na maana nimekuja kushangilia timu yangu. Nina imani kwamba timu yangu inaweza kunipa matumaini uwanja wa Mkapa.
Hatuna hofu tena, maana mara ya mwisho ndugu zao pia Mbeya City waliwadhalilisha au waliwashusha Simba kwa kuchukua pointi 3 kutoka mikononi mwao. Je, hatuhofii nao ni watu wa huko huko Mbeya?
Ni kweli tumepoteza mchezo kule Mbeya, ila sasa tusharudi nyumbani. Na maana hapa ni nyumbani, hatoki mtu hapa. Hiyo kauli nadhani ipo kila siku kwamba hapa hatoki mtu uwanja wa Mkapa. Na maana ni kweli tumepoteza ila ugenini. Kwa hapa nyumbani hatoki mtu, na wasitegemee hiyo kwamba wale wakubwa walitufunga na wao watakuja hapa watatufunga. Mwiko.
Msimamo wa ligi sasa hivi bado mtani wetu au mtani wako, mtani wa Simba bado yupo juu, amedhidi ya Simba pointi 7. Je, unahisi zinapinduka hizi ama mwaka huu msimu umeshaenda kwao?
Mimi najua kwamba naiamini sana timu yangu na sio mara moja wao wanatutangulia. Maana nishaona mechi ya jana kwa uchezaji wa jana, ninaamini tu kwamba mimi nitawazidi. Maana naangalia, maana leo nishapata tena pointi 3 tena nishachukua. Kwa hiyo nikichukua zile tatu naziweka pale, nabaki 5. Alafu tukitoka hapo tena nachukua zingine tena. Yaani ndio hivyo tena, hapo ni mwendo wa kushinda saa hizi. Na maana pressure ishashuka sasa. Kwa hapa mwendo wa kushinda tu kwa kwenda mbele.
Mabadilisho ya kocha waga yanafanyika sana kipindi cha pili na waga yanashangaza wananchi au yanashangaza sana mashabiki. Je, waga unafurahi sana ukiona kocha mabadiliko yake ya kipindi cha pili anayafanya, anamtoa nani anamuingiza nani? Au waga unapenda timu kwa ujumla inavyopangiliwa, wewe unapenda azege nani na yupi waga ni mapendekezo yako makubwa sana?
Yaani kitu kikubwa kwamba mfumo anatakiwa anza nao kocha. Natakiwa na mimi mshaki bado nikubali. Maana inawezekana kwamba mimi nikasema acheze fulani, acheze fulani, wakati huo bado list yangu haijaisikia kuipanga. Ila sasa na maana yanavyotokea matatizo, na maana ukishaingia uwanjani unajua kwamba ile list ni mzuri zaidi. Kwa hiyo pale uwanjani ndio unavyojua kwamba yule ni mzuri na yule aliyemuingiza sio. Na mabadiliko yatafanyika baadaye, najua kwamba ile hesabu aliyoifanya ni mzuri kuliko aliyotoka.
Waga unapenda umuone nani uwanjani?
Mara nyingi sana napenda nimuone Mugalu.
Mugalu.
Yes.
Waga unapenda anavyoanza ama uaingie kipindi cha pili?
Mara nyingi sana napendaga aanze. Yaani maana kama ndio kama kocha nilipenda Mugalu awe anaanza kila mechi.
Club.
Nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa kuja kwa kuangalia mpira mzuri.
Ndio. Simba wamekuwa na mpira sasa hivi mara nyingi sana wamepelekea kupoteza michezo yao kadhaa ambayo imewafanya kushuka kiwango katika msimamo wa ligi. Je, unaona kwa mechi inayoenda kutokea baadaye dhidi ya Mbeya Kwanza, unaona kuna matokeo gani ambayo Simba wataenda kujipatia?
Leo ni matokeo yatakuwa mazuri yani. Ya, ukiangalia mpinzani wetu jana katoa sare, kwa hiyo sisi tuna moli hii mechi tushinde. Ili ile gap ile ibaki hapo pointi 5 sio mbaya.
Zidi baadhi ya pointi nyingi tu, unahisi mpaka ligi itapokaribia kufika mahali pake mtazifikia hizo pointi na ushindi tutachukua msimu huu?
Ni bado kikosi bado kipo kizuri. Na mwalimu yuko vizuri. Kwa hiyo tunajitahidi yani. Angalau tupambane ili tufikishe ni hizo pointi na tuwe pointi sawa na pamoja na mtani wetu.
Una shauku au una hamu ya kumuona mchezaji gani leo uwanjani akikufanyia maajabu yako, au ukimuonaga uwaga unahisi ushindi upo kwa kishindo kabisa?
Sako.
Sako.
Ya.
Kwa nini Sako? Unachokionaga ni nini kwa Sako?
Sako naona haya, hata mechi ya juzi, mechi iliyopita na Prison ameingia Sako, mpira umebadilika yani. Kwa hiyo mimi nikimuona Sako yuko pale anacheza, langu kidogo nafarijika yani, namuona anacheza mpira mzuri, afu yuko kasi yani, na yuko vizuri sana ni Sako.
Uwaga unafurahi zaidi ukimuona Sako anaingia kipindi cha kwanza au uwaga unafurahi zaidi Sako anavyopangwa kipindi cha pili?
Sako unapofurahi na anavyoanza yani. Ya, akianza mimi langu huwa nafurahi sana.
Ndio.
Ya.
Na lipi neno lako kabisa kwa watani wenu wa jadi ambao wapo bado wanawaongoza mbele? Lipi neno lako kwao?
Neno kwa wataji wa jadi wanaongea sana, wanajiona wao ndo washamaliza yani. Sisi tunakuja mdogo mdogo hivyo hivyo. Na sio wao wameongea sana jana ametoa sare, ila sisi tunajipanga na wao wajipanga, sisi tunajipanga mdogo mdogo.
Wanasema nyinyi ndio mna maneno, mnasema wao kawaida kutangulia fao wanashuka. Wanasema wao ni msimu uliopita sio sasa. Unakubaliana nao?
Sema yani maneno yapo na sisi tunajitahidi yani tuwashushe pale wa nafasi ya pili, sisi tuongeze ligi. Ya, kwa angalia leo ndo tunafunga msimu. Kwa hiyo tunafunga mzunguko wa kwanza ndo mechi ya leo. Kwa hiyo tunajitahidi tushinde mechi ili nao mechi yao wakicheza watuzidi pointi nyingi sana.
Asante sana.